Kama umepita katika mtandao wa Instagram, basi utakuwa umekutana na moja ya taarifa ambayo inamhusu Abigail Chams pamoja na Mwijaku. Sasa Abigail Chams ameingia kwenye trending baada ya kufanya interview pamoja na kituo cha Wasafi Media, lakini pia akazungumzia namna ambavyo aliweza kuchukizwa na video ambayo ilipostiwa na Mwijaku muda kidogo ambao umepita, namna ambavyo ilikuwa ikionyesha maudhui ambayo yalikuwa yakionekana katika video hiyo. Sasa kama ulishawahi kuiona video hiyo, ilikuwa ikimuonesha Mwijaku pamoja na Abigail Chams wakipiga story, lakini kuna kaji upepo fulani hivi kalipita, kale kaji upepo kakinafiki fulani hivi. Sasa kakapita kakawa kameipepesua ile nguo ambayo alikuwa ameivaa Abby Chams. Sasa mwisho wa siku nguo ya ndani ikaonekana. Sasa kilichokuwa kimeleta gumzo ni namna ambavyo Mwijaku kutokana na status na brand ambayo yuko nayo, aliweza kuiposti video hiyo public. Watu wakawa wanazungumzia kwa nini ameweza kufanya kitu kama hiko, kwa sababu ni kama ameamua kufanya udhalilishaji hivi kutokana na kile ambacho kimeonekana. Lakini pia kuna wengine ambao nao walifika mbali wakasema nope, mbona ni kitu cha kawaida tu, au sio bana? So Diva wa Bongo Flava ambaye ni Abigail Chams by the way amezungumzia video iliyo trend akionekana kuzungumza na Mwijaku ambayo ilionyesha nguo aliyoivaa. Na kama utakumbuka alikuwa amevaa sketi na ilifunuliwa na upepo kiasi cha kuonesha nguo yake ya ndani. Abigail bana ameeleza kuwa alishangaa kuona kipande hicho kikipostiwa na Mwijaku ambaye ni mtu mzima na huenda ana mtoto wa kike kama yeye. Ingekuwa ni mtoto wake angeposti kitu kama kile, lakini tunachukua hatua kisheria sababu alichofanya hakikubaliki. Aliweza kusema Abigail Chams baada ya kuulizwa na mwandishi wa habari katika interview hiyo ambayo aliweza kufanya na Wasafi FM. Lakini pia kama ambavyo amesema hapo kwamba yupo katika process za kumchukulia hatua kutokana na kile ambacho amekifanya. Kwa hiyo hatua za kisheria zitakwenda kuchukuliwa dhidi ya Mwijaku kutokana na kipande hiko cha video. Sasa kama Mwijaku anaweza kukutwa na tuhuma ama uthibitisho wa tukio hilo ambalo Abigail Chams ameweza kulielezea, inawezekana akapata adhabu pengine ya kifungo ama kulipia fidia kutokana na kile ambacho amekifanya, kwa sababu kwa hali ya kawaida inaonekana ni kosa la udhalilishaji, au sio? Lakini pia ni kosa la kutumia mtandao wa kijamii vibaya na vitu kama hivyo ambavyo vinaendana na namna ambavyo yeye Mwijaku aliweza kutumia ukurasa wake wa Instagram ambao by the way una followers na audience wengi, kuposti kipande hiko cha video ambacho kiliweza kuzua utata sana katika mitandao ya kijamii. Anyway, tuiachie mahakama na sheria kujua nini ambacho kinaweza kikamkuta Mwijaku kutokana na kile ambacho ameweza kukiposti, lakini pia kutokana na kile ambacho Abigail Chams ameweza kukielezea kupitia interview yake hiyo ya Wasafi FM. So weka comment yako hapo tuambie nini mtizamo wako kutokana na hicho ambacho Abigail Chams ameweza kukiaddress katika interview hiyo, kwamba anakwenda kumshtaki Mwijaku. Unafikiri atakwenda kutibu ile issue ambayo wengi wamekuwa wakizungumzia sana kuhusiana na mitandao, lakini pia wamekuwa wakizungumzia sana kutokana na profile ya watu kuposti baadhi ya vitu ambavyo havina maadili katika mitandao ya kijamii? Weka comment yako hapo, lakini pia nikusihi tu kubakia hapa kwa taarifa zaidi. Mimi ni Voice of Siraji, nifuate Instagram kama Voice of Siraji underscore, lakini pia tufuate kule kama Mwendokasi TV. I'm sign out mpaka next time.